Kwa majina naitwa Meshack Mutua. Nilikuwa nimetoka Nairobi River Road na gari ya Naekana Sacco. On the way tulipata accident, gari yetu ya Nissan ikacollide na basi ya Tamid. Hapo kuna watu walifariki wakatuacha, lakini mimi niliponea. But niko na maumivu mengi sana, nimeumia. Sasa kabla hiyo ajali nilikuwa naona na macho yangu, hiyo Nissan ilikuwa ina overtake na hiyo basi ya Tamidi ilikuwa on the line, so ilikuja ikacollide, ikagongana kichwa kwa kichwa. Ile kitu nilishtukia, niliona watu wamefariki papo hapo, wengine tulikuwa tumeumia. Ile kitu ingine, kulikuwa na jam kubwa sana, ambulance zilidelay kufika. Gari ilikuwa inaendeshwa mzuri, although si unajua kuna hiyo overtaking ndio icover zile masaa, so ajali ilicausika hapo. Natoa wito wangu kwa madriver, saa ile kama driver anaendesha anaona haezi overtake kama kuna magari mingi, anafaa akuwe keen saa ile ana overtake ndio asikose ajali kama hii. Juu saa hii tukiangalia in real sense, vitu zangu zimesimama, nimeumia, niko na watoto, saa niko na life challenge.
Agnes Wanjiru Kamili. Mimi hata nilikuwa nimelala, so ile kitu iliniamsha ni ile nilisikia ile impact ya gari kugongwa, ndio nikasikia nimeumia tumbo. Sasa nikilialia hapo ndio nikiangalia hivi nikaona hata nini ni kama tuko nje, manake ilikuwa ishatokana hiyo gari. Nikiangalia hata yule mwenzangu tulikuwa na yeye hapo ni kama ashaekwa huko kwa mabati katikati, ndio nikawa siwezi kutoka, nikaomba usaidizi nivurutwe nitoke. Ilikuwa inatoka Nairobi ikielekea Mombasa, Ukunda, Rugaruga mwisho. Mi nimeumia kutoka hapa kwa kiuno kwenda hivi mpaka hapa kwa mapaja, ndio nimeumia sasa, nashindwa kusimama. At least wa drive gari carefully, kwanza wakati kama huu wa sikukuu, wasikuwe wana overspeed ama ku overtake. At least wanaweza okoa maisha wakikuwa wako careful kwa barabara.
Jina langu ni Josephat Mwambi Mwekulu. Jana brother yangu alinipigia simu akaniambia kuna kazi amepata Mombasa, ameitiwa na rafiki yake kitu saa 3:30 hivi. Nikamwambia sawa, asafiri salama. Sasa asubuhi kitu saa 11 hivi ndio nilipigiwa simu na sister yangu akaniambia brother yangu alipata ajali. Nikatoka Nairobi nikakimbia huku Machakos nikampata hapa, lakini nashukuru Mungu si mbaya sana. Aliumia, analia sana chest na the left shoulder. Yes. Mimi chenye nasema madereva wengi siku hizi wanaendesha gari kama wamechoka, fatigue. Unapata amelala kwa barabara, na pia kuna wenye ambao wanaendesha gari wakiwa walevi. So naweza kuhimiza serikali izingatie na ijaribu kutatua hiyo tatizo, kwa sababu mwaka huu na mwaka uliopita watu wengi wamepoteza maisha.